Ndugu mtazamaji wa Mayugwa Comedy, leo nakuletea utani wa Kizanzibari. Hao hapo unawaona kwenye gari ni vijana ambao wamekuja kumfanyia utani bwana harusi. Yaani hao ni huo ni utani kutoka Kusini Unguja, Zanzibar, na maanisha Makunduchi, Jambiani, Michamvi, Paje. Na kama mnavyoona hapo, vijana wanamsubiri bwana harusi. Hapo tayari bwana harusi hawezi kwenda kuoa kama hajafanyiwa huo utani. Sasa hapo bwana harusi hao hapo ni mabestimeni wanaotoka. Sasa hapo bwana harusi ndo anachukuliwa. Inafurahisha na utani ndo unaanzia hapo. Kwa hiyo anabebwa. Anabebwa anapelekwa wapi? Anabebwa anapelekwa kwenye sehemu ambayo anafanyia kazi zake za kawaida. Na hapo wanampeleka sehemu ambayo anaenda kumfanyia utani, na kama hapo unavyoona ndugu mtazamaji, wamembeba mgongoni. Hapo unaona wanampeleka eneo la tukio. Eneo la tukio anapelekwa moja kwa moja. Na akifika katika ile eneo atafanyiwa utani wa kazi ambayo anaifanya. Kama ni mvuvi atakutana na vifaa vya kivuvi. Unaona huyu bwana yeye ni kapenta, ni fundi seremala. Kwa hiyo hapo anapewa msumeno, nyundo, afanye kazi yake kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hapo pia ana kazi nyingine, kama mnaona hiyo glasi hapo ambayo amevaa, huyu ni mzamiaji au watu wa huku kwetu kusini naita mchupiaji. Kwa hiyo akimaliza hapo, unaona anayemvua hivi vioo kwamba ameenda kumuombea kwa sababu muda unakwenda. Kwa hiyo anamuombea ili arudi kwenye ibada yake ya kuoa. Kwa hapo anaenda, lakini pia hivyo hivyo huko utani haujamaliza. Kwa hiyo kama utani haujamaliza itabidi watu wazidi kumuombea. Mambo ni mengi sana msikilizaji na mtazamaji. Hapo tayari unapoiona hiyo sehemu ni sehemu ambayo wao ndo hilo tukio litatokea. Nafikiri hapo ndo sehemu ambayo watakuja. Sasa hao unaona wanaleta mkeka, hao ni watani wengine. Kwa hiyo wamekuja kumwekea, lakini pia utani bado unaendelea kabla ya ibada. Kwa hiyo hapo wamemwekea mkeka bwana harusi kwa ajili ya kukaa. Hiyo ni heshima na utamaduni wetu pia wa Kizanzibari. Ukienda ukioa kijijini unawekewa vitu kama hivyo. Na huyu unayemuona hapa amejifunga kanga ya kiuno kwenye ambaye amevaa na kanzu, yeye ni bwana harusi ambaye anakuwa ni binamu yake huyu mwanamke. Kwa hiyo kabla ya kukaa bwana harusi anawahi yeye, na hivyo unavyoviona vimewekwa ni vitu au vifaa mahari. Kwa mfano kama unavyoliona hapo, hili ni kabati, kitanda na pembeni huko kuna dressing. Kwa hiyo hapo yeye amekuja kuoa yeye kabla, kwa sababu anaonekana hajajipanga, na huo unauona ni mchi, lakini sasa ameact like huo ufimbo ambao unaitwa hizri ndio ambao kwa hapa anapeleka mkono aozeshwe. Kwa bwana harusi kama hatutokewa kuombewa hapo anakuwa hatooa. Kwa hiyo unaona hao wanamuinua na mkono wa kushoto umefichwa huku, tayari ameshapewa chochote kwa ajili ya kuondoka. Inachekesha, inafurahisha na ni fani pia kwa tamaduni hii ambayo anafanyana utani. Na kama unavyoona hapo tayari bwana harusi ameshaingia kwenye ibada, na hapa shekhe anatoa mawaidha kumwaidhi jinsi gani atakaa kwenye ndoa yake na jinsi gani atamhendo mkewe na familia yake na ukoo kwa ujumla. Na ni kitu ambacho kinatakiwa kutolewa kwa vijana ambao kwamba ndo wanaingia kwenye ndoa. Hivyo basi, na hapa tayari wameshakaa katika sehemu ya ibada kwa ajili ya kuoa. Huyo unamuona ni walii wa mwanamke aliovaa kama jezi ya Barcelona, ndo sasa amemkabidhi bwana harusi ambaye amevaa kilemba cha rangi ya kijani. Kwa hiyo hapo bwana harusi tayari anakabidhiwa majukumu au anapewa majukumu ambayo alikuwa ameyataka. Kwa hiyo hizi ndo ndoa zetu bwana. Asanteni sana, karibuni sana.